International artist tumework nao Diamond, Mbosso, Wasafi Family tumework nao na Movers.
Hi guys and welcome back to Bangu Radio. My name is Julie. Na leo I am joined by this amazing guy that I want to introduce himself. Hi, sasa.
Fiti sana mambo.
Karibu sana Bangu Radio.
Thank you so much. I'm so happy, so glad to be here.
Yeah, karibu sana. It's an honor to have you.
I'm grateful.
So, for those who might not be familiar with you, please introduce yourself.
Hi guys, my name is Kido the Brand. I'm a TV host, I'm a producer. Mimi ni yule boy wa mtaa, hustler mwenzenyu, na niko grateful leo niko ndani ya Bangu Radio.
Karibu sana.
Yes.
Yeah, so you mentioned you're a producer.
Yes.
How long have you been doing producing and whatever?
Okay, nikirudi nyuma kidogo, tulikuwa na dream before nianze mambo ya producing. Tulikuwa na dream na kuna team tunakuanga nayo, tuna work nayo. Sijui kama uko familiar nao.
Yeah.
Allow me to introduce them. So, allow me to introduce them.
Yeah.
Kuna Butita, kuna Betty, kuna Martin, kuna mwingine yuko hapa Kenya, ko America, anaitwa Alan, and then the rest of the team.
Wow, nice.
So we had a dream, we had in mind something we wanted to introduce to Kenyans. Now that is SPM Buzz. Yeah, so tulianza kazi ya producing wakati nilianza kuwork na SPM Buzz. Officially when I started working with SPM Buzz, nilianza kujifunza kazi ya as a producer, na mpaka leo ni among producers wale wako pale SPM Buzz.
Ah, that's really nice. So I also checked, I was going through your profile and you're an artist manager as well.
Yes, I forgot to mention that. Yes.
No, it's okay.
Artist manager ilianza very funny. Just to tell you, of course, niko na hiyo leadership skill. Maybe as an artist manager, imekuwa on another level. So back then I used to work and I used to manage a team of people, individuals. Before I started now managing, kuna wale wasanii wa kwanza niliweza kuwa manage wanaitwa Movers. Sijui kama unawajua. So how it happens with Movers, it's very funny. One of Movers dancers anaitwa Pato, we used to school together, Kim. So akanitafuta, akanipigia simu, sasa niko tao shughuli zangu tu kutafuta pesa, kutafuta rent. Akaniambia niaje bro, this is my team, Faisal, Hila, Kevo and mi Pato. Tunaona unafanya kazi poa. So juu nilikuwa hiyo time nilikuwa into events, eh. Akaniambia niaje, unaweza kutusaidia kutu manage? Ah, nikasema manager? Mnataka manager? Ah, nikasema in mind kuna managers nawajua, but me in person kuwasaidia inaweza kuwa hard. So nikajiita kama mkutano kando, nikasema ah bro, fanya hivi juu niko busy, wacha nitawaongelesha. I'll get back to you and then nitawaambia. Wakasema ni poa, haina noma, tunaweza ongea. So nikawa get back na niaje bro, okay, sina that experience, but the few networks I have, the few contacts I have, tunaweza saidiana juu I believe every day it's a learning day. So I started with them as an artist manager, tukafanya projects na wao na Betty on board for the project ya Movers. Tukafanya nao kazi, amazing guys, very talented, very unique. They everything wamekuwa wakifanya ni commitment, passion, dedication, haiko about money. So tukaanza na wao journey ya management, mi kama manager nikaanza na wao. So tukafanya, tukaachieve projects by the way. Tumefanya shows kubwa na wasanii wakubwa, Sho Madjozi, just to mention international artists tumework nao Diamond, Mbosso, Wasafi Family tumework nao na Movers, Redsan, events tumefanya na wao kubwa kubwa za Safaricom, launches tumefanya na wao, endorsements tumefanya na wao, product placement tumefanya na wao. So we have achieved so much with them. So that time nikianza na wao Movers hivyo hivyo hivyo, and then nikakuja nika meet Butita. Funny interesting story. I was a team leader, project manager. Kuna company nilikuwa nafanya nao kazi inaitwa Mo Sound. So by that time tulikuwa na project ya Safaricom activation. So I end up meeting Butita, Tumbili, Karis and the rest. So while working with Butita, tukakuja tukapatana again now. Tukaanza campus tour. Nikakuwa project manager kwa campus tour. So tukafanya hiyo journey ya campus tour kwenda kumaliza, Butita akanipatia opportunity. Of course alitrust kazi yangu, alipenda kazi yangu, ndio akaniambia niaje, mbona usinisaidia kufanya kazi zangu? So nikaingia kazi ya now artist management. Nikajifunza with time kuquote, kupitch, kupresent msanii. Unakaa in a board meeting, kuna watu kama 30 na kuna msanii hapo kando, lazima utoke umeseal deal.
Hawezi toka hivyo empty handed. And then from there Butita can introduce kwa another artist, a female artist, well known artist, big artist, top comedian in Africa, female comedian in Africa, anajulikana kama Mamito. So nika manage Mamito for a period of time.
Ah, nice. Yeah.
Then during that period I end up now working with Mulamwah.
Yeah.
Tukawork na Mulamwah for a period, we still working that together. Nikakuja nikasaidia Tricky biashara zake na any na YY, those big names na any other artist nimefanya nao, but I don't want to mention them because sometimes wengine wapendi kutaja taja, of course, yes.
Ah. Yeah. Kutaja, sure.
But I've worked with couple of artists. I still work with couple of artists. Na as an artist manager, it's not an easy job to do, but you have to learn the art of managing artists, the art of business now, and then your side unaweka interest zako kando, life yako kando, unaweka maisha ya msanii mbele yako, ndio muweze kulearn na kugrow.
Yeah. Mbele yako, sure.
Yes.
Yeah.
Yeah.
Okay. So I want to take you back a little bit to your story ya Mulamwah.
Kendrick Mulamwah.
Yes.
Okay.
So recently amekuwa on the limelight sana kwa sababu ya the baby mama drama relationship. How is that affecting the management? Na pia do you feel kama ni clout chasing?
Okay, as an artist manager nitaiangalia mara mbili.
Yeah.
One, msanii ako na personal life, hiyo ni family. So anything ina happen kwa msanii, kwa familia yake, we normally, kama sio biashara, we normally try to avoid and we try to reach out to the artist on a personal level. Like me kama Kido, nitam reach out, niaje bo, niaje, what's happening, iko hivi na hivi, sawa. Session niaje, iko hivi, sawa. But kama management, part of management ya Mulamwah, what I can say is that there's a lot that's happening. Public watakuwa kwanza kwenda kujudge na kusema, "Oh, anafanya right, anafanya right." We all human beings. I cannot judge someone because amefanya hii, because I won't want someone to, I will not want someone to judge me.
True.
We are human beings. Only God can judge us.
Yeah.
So whatever is happening to Mulamwah, I know it's a matter of time. It normally happens to everyone in life. Kuna ups and down. Kuna something ina happen na ye kama artist, of course it affect art yake kidogo a bit, but at the end we pray for him.
Yeah.
Something will come up nice. At the end it will be a win-win for all of us.
Yeah.
So whatever Mulamwah is going through, I wish it doesn't happen to any other artist, na I wish him all the best, na vitu zitakuwa tu sawa. Yes.
Umemtetea vizuri hapo.
No, I'm being honest. Of course msanii asipokuwa na kazi, asipokuwa na akikuwa kitu inamsumbua, ina distract art yake, hatutapata kazi kama management.
Yeah. True.
But at the end pia msanii akikuwa comfortable anafanya kazi yake poa, at the end pia sisi tunafanya ni biashara, unajua. But I don't want to see something happen to Mulamwah or any other person.
Yeah.
It can affect me tomorrow, it can be you, it can be someone else.
True.
You wanna get?
Yeah.
So we normally pray and advise and ask if kama kuna better solution or better way to solve things, ikuwa the best. Yes.
Okay. So yes, yeah, I would also want to confirm that whatever is happening in his personal life does not reflect on him, you kwa management, how you are affecting any way.
Of course it affects. If artist is distracted, kama kuna kitu na distract msanii, of course ata give best kwa art yake.
Yeah. Yeah. True. Yeah.
So wakati msanii ata give best to art yake, inamaanisha nini? Wasee wataona value yake. Watu wasipoona value yake, client ataona value yake. There will no business. If something is happening to your life right now, you're not in a better position ama in a better state of mind to do something, you cannot be assigned any work.
Yeah. True.
Of course you'll be distracted.
Yeah.
So msanii akiwa distracted na kitu yote, unajua haizi deliver ama tuwezi ona the best of msanii. So wewe kama client utasema, "Ah, kuna kitu nasumbua Mulamwah, acha nisonge kando kidogo, akimaliza tutafanya busy."
Tutafanya kazi.
But we pray na msanii Mulamwah ni mtu ako sawa, biashara unaona pale ma endorsement, Itel, kuna mabiashara biashara tunafanya.
Yeah. So pia tungetaka kutuongelea about Butita na Mamito.
Unafanya nini?
How is their relationship?
Hii interview ni yangu. Kwani tena ni ya Butita?
Hapana, tunaongelea wale watu na manage. Si ndio?
Okay, I used to manage Mamito.
Yeah.
Yes, I used to manage Mamito.
Yeah.
Yeah, but we have still a working relationship. We still family. We are very close. We are friends. No, we normally talk. We work together.
Yeah.
You get. But I won't go in details. I know they are very, yani ni watu wazuri, wana roho poa. I've worked with them. I've learned from them. I still work with them. They're very close to my life. Wamenisaidia kufika mahali nimefika.
Yeah.
On their relationship, hiyo ni private. Unajua kitanda watu wanalala watu wawili, shit watu wanajifunika, nitaingilia kama nani?
Hawezi.
But I know they are very very happy.
Yeah.
They are very supportive.
Yeah.
Na ni wananchi kama sisi, ni binadamu tu. Yes.
Aya, turudi kwako sasa basi.
So I recently was going through your profile na ume pull down the names of the artists wenye you manage. Is that because kwa sababu kuna wenye wameondoka ama?
Hakuna msanii ameondoka.
Yeah.
Hakuna msanii, wasanii wote nafanya nao kazi. Unaona, I'll just be honest with you. Hii ni biashara.
Yeah.
So kesho nikipata biashara waniambie nataka kufanya kazi na so and so. Of course I'll put my artist in front. Niaje, this is the profile artist nafanya nao kazi. Hii ndio brief na natuma rate card ya wasanii nafanya nao kazi. But sometimes clients atakuja atakwambia nini, I want to work with specific, nataka mtu fulani fulani fulani. So kwa profile yangu ukiangalia very well, nimeandika host, nimeandika producer, nimeandika director, nimeandika artist manager at SPM, SPM Buzz.
Yeah. Yeah. Buzz, yeah.
But we normally have an agency, it's called SPM Africa. SPM Africa does a lot of things: events management, experiential marketing, digital content creation, unaona, na artist management, branding, hizo vitu zote.
Yeah.
So kuna wale wasanii tunafanya nao one off kazi.
Yeah.
Unaona kama kina Daddy Owen, kina Moji Short Baba, kina Eric Omondi, unaona tunafanya nao kazi one off. Msichana kuja kuna kazi, tuna manage kazi yake ama event yake tunamfanyia, kama ni production Obinna tunamshutia kula kula, anaenda.
Yeah.
Una get?
Yeah.
Na kuna wale wasanii tunafanya nao kazi, tuko nao on a daily basis. Unaona?
Yeah.
Hao ni kina Butita, hao ni kina Mammito, hao ni kina YY, hao ni kina Mulamwah, kina nani mwingine nimesahau? Kina Tricky wote.
And Movers.
Movers pia tunafanya nao kazi, lakini hao ni one off.
Yeah.
Movers wakikuwa na kazi, wakikopesha na idea, anataka kufanya kitu, tuna come up na idea, proposal, plan, tunafanya kama ni launch yao ya album tulifanya, inaenda one off.
Okay.
Una get? So hapo kwa bio nimeweka hivyo kama nasema hivyo, sitaki kujilimit pia.
Yeah.
Mtu atakuja pale akose kunielewa, aseme ah, huyu ni msanii wa mtu mmoja peke yake. As an artist manager na believe unafanya kazi na mtu yote.
Yeah.
I'll give you a good example. We are learning every day. Angalia Salam K, angalia Babu Tale, unaona, angalia Arthur K, the few managers we have in Kenya and so many other managers we have.
Yeah.
Ukijifunga na msanii mmoja, you won't learn the best, because hii art ya artist management, I cannot learn the best from msanii mmoja peke yake. But if I have a network, if I'm open to do business, nitaenda ni learn, niangalie Salam K ana manage Diamond, ana manage Rayvanny, ana manage nani, karibu wasanii wote, Mbosso, nani wote wa Zuchu, nani, wasanii kama watano, unaona.
Yeah. Yeah.
But kwa sababu gani anafanya hivyo? Pia yeye ana learn, anaweza kunetwork. Msanii fulani akileta biashara anajua msanii fulani sahi strength yake ni hii na hii. Na pia ukilearn, ukifanya kazi na wasanii wengi inakusaidia ku open up.
Yeah.
And then I don't do it alone. Umeona, biashara itakuja, we have people how we work.
Yeah. Yeah.
Biashara brief itakuja, kuna Betty anachukua communication, kuna nani anachukua assignment, kuna Kido ana represent msanii kwa meetings ama anaenda na msanii on ground, kuna watu wanafanya photography, kuna watu wanapiga picha, kuna watu wana write a proposal. So I don't do it alone. It's not that mimi sasa niko entitled, nimeshikilia msanii fulani, hapana.
Yeah.
Una get?
Yeah.
Yes.
So pia ningetaka turudi hapo hivyo nyuma kidogo pia kwa Eric Omondi. You are close associate wa Eric Omondi. Na what's your take on the Play 75 of local content?
What Eric Omondi amekuwa kipush on, not everyone amekuwa kibuy na not everyone amekuwa ki visualize the idea Eric Omondi.
Yeah.
Eric Omondi ku come up na hiyo idea ilikuwa ni for the interest of this coming generation. It's not because of mimi niko hapo na Eric Omondi, ah bro uko sawa fanya, hapana. Unajua?
Yeah.
Anaangalia yule mtu mwenye ako na talent sahi, ako class 7, ako class 8, for the next 100 generations to come.
Yeah.
Watakuwa na system yenye ambayo art yao itakuwa inasaidiwa, value yao kama artist watakuwa wanapata in terms of payment, in terms of endorsement, in terms of now. Angalia msanii mgeni Kenya ameshashinda Grammy? Hakuna.
Hakuna.
Sasa tutatengeneza hiyo structure mwenyewe Eric Omondi ana push that wewe kama msanii kesho ukizeeka, ukae kando, unapata royalties zako. Una get?
Yeah.
Wasanii, of course, system yetu ya government haijaweka well placed structure kusaidia art ya Kenya.
Yeah.
Siongelea about musician peke yake. Hii hata agenda Eric Omondi na push si ya musician peke yake. Any other msanii yote anafanya art, akuwe ni mchoraji, akuwe ni nani nani nani, atakuwa favored na system.
Yeah.
Yeah. So mimi na support Eric Omondi kwa stand yangu na naomba Wakenya wote wamsupport.
That's really
Eric, but then Eric Omondi is not selfish. Eric Omondi ni mtu generous, ni mtu amewacha shughuli yake, time yake.
Yeah.
Ameenda kuhangaika parliament, ameenda kuandika, kudraft, ameenda kupush. Mbona amekaa hapo juzi parliament na njaa.
Yeah. Yeah.
Amejifungia kwa cage, ako willing kulala mpaka asubuhi. Why? Because ana sacrifice for the next hiyo rangi. Yeah. Ana sacrifice a lot for the Kenyans.
So still on that, I would also want to To hear your views on, do you feel like the problem ni the artists wenye already wako hapo? Because most of them, as you see right now, most of them wako against yeye, wanaona ni kama whatever he's doing ni selfish ama sijui ni nini. Do you feel like the problem ni we as the citizens ama pia artist wenyewe ndio the problem, ndio hawataki kusupport the whole agenda?
Wewe una support nani?
Mi na support Eric, honestly.
Kwa nini una support Eric Omondi?
Kwa sababu pia mimi ni content creator na ninataka pia mimi nifike Grammys at some point, na whatever he's pushing right now itanifikisha hapo.
Okay. Let me just say this. Sisi Wakenya tunapenda kupigana vita. Tunapenda kuangushana. Wakati msanii anafanya kitu at his prime or her prime, hatumpigii makofi enough.
True.
Wakati msanii ako na downfall kidogo, anateseka kidogo ama anaanguka kidogo, si ndio kwanza kumtukana. "Eh, ulikuwa unaenda Mombasa, oh, ulikuwa unafanya hii." Una get? So one, sisi Wakenya tunafaa to appreciate our own art.
True.
Nikikulipa poa, unaona, nikuweke poa, ukiniita show nalipwa vizuri, nafanya poa, nitaweza kuongeza art yangu to another level, nitaweza kuwekeza, nitaweza kuinvest. Imagine umeniita show nanipea 50. Niko na photographer, videographer, niko na bouncer, niko na manager. Sina hata ofisi, so nitawork na management ama nitawork tu na mimi kama individual? Una get? So what I'll say is that sisi in general wa Kenya, we are not supporting our own. So if you do our best, the way si tunafanyanga, Rihanna akipata mimba pale tuna post, tunaweka status.
Ina trend.
Unaona ina trend na mtu humjui. Mimi nitakusupport juu najua wewe uko na potential. This is Bangu Radio. Tutafanya interview, nitawapatia content. Kesho hivyo mtu mwingine atawapatia content, mta grow up, mna look up to kesho kuwa CNN, kuwa nani hivyo.
True.
So we don't appreciate our own. Kenyans tuko na hiyo noma, hatupendi ku appreciate. Reagan akianzisha radio tunampiga vita. Anaringa. You get?
Yeah.
So we need to love our own art. Wasanii hawana noma. Of course kuna wasanii wanafanya kazi poa na kuna wasanii wanalegea. Pia wewe kama msanii usipewe show 100K, ukule 80, 20 ndio unataka kurudisha kwa muziki.
True.
Sacrifice. Au nashukuru siku moja nilipata chance kupatana na ndio nani, Mkubwa wa Fela. Among the legends managers wale Tanzania. Unajua aliniambia nini? Aliniambia Diamond hakuli pesa. Diamond anawekeza. Diamond analipwa show 1 million for example. Anachukua karibu 900 anarudisha kwa art yake. Hiyo 100K imebaki ndio anaweza kununua luku akafanya nini. But angalia wasanii wengine, nani anaweza rudisha kwa art yake? Nani anaweza sacrifice sahi afungue studio, aweke equipments?
Hawataki.
Si ati hawataki, of course kuna wale wanataka na wale hawawezi. But you see, if you have the right guys, your circle wana determine 10 years, 15 years from now utakuwa wapi.
Oh, that's
Unaona? So wasanii wengi wataka kuchukua pia, wataka kujinyima. So ukiitwa show, kuliko u upgrade gari, mbona usi upgrade studio yako?
Studio yako.
Mbona usi invest kwa art yako? Anza kutembea na manager. Create an opportunity. Una get? Yeah.
I get. So you as an artist manager, najua umework na different, you know, working with artists, kila mtu ako na character different. How would you say, nani unaweza sema amekuwa an artist mwenye ni ngumu to an extent yenye, you know, those people wenye anataka ajitume, anataka kujifanyia endorsements, hataki kuinvolve the management? Would you mention one mwenye amesumbua in such a way?
Mimi sijawahi experience kitu kaa hiyo. Normally wasanii kuna time hawaget, wanasahau maybe. Unajua value ya msanii, nitakuibia siri. Value ya msanii ni maonekano yake. Msanii akionekana amevaa vizuri na asipoonekana kwa watu, value yake inakuwa. I'll give you a good example. Angalia Nyashinski. Nyashinski utamwona kwa local bar, utamwona kwa event yoyote, utamwona tao, utamwona kwa kinyozi, utamwona kwa house party. Value ya msanii, value yako. So Nyashinski ana learn from Nyashinski, amejiweka kando, anafanya craft yake, anakaa na familia yake, ana invest, hakui kwa macho ya watu. So sometimes value ya msanii, of course msanii anataka kufanya biashara. Of course utataka kuonekana unavaa poa, unakula poa, una drive, si ni kweli? We are all human beings, we want the best for ourselves.
True.
But wasanii noma inakuanga ni msanii anakupatia deal mwenye sio value yako. For example, value yako ni 500,000. But juu uko na rent, uko na bills hapo, msanii anakupatia 60 ama 120. Unachukua tu.
Nachukua.
Why? Because uko na shida do, yes, ama watu wakuona una seal madeal. Hapo ndo sasa sometimes mimi na find wasanii ni hard. Unaweza ambia msanii ni aje, wachana na hii deal, kuna ingine itakam. Hii ni haina value. But msanii anasema, "Ah, wacha tuchukue tu tufanye. Hii ndio iko." Na pia kuna mtu anafaa kulearn leo hii kuna ukupata Na kukosa. So mimi nikipata mail kesho wanaambia, "Niaje Kido, we've shortlisted you for a brand endorsement, share with us your rate card nini ama come for a meeting." Nitaenda meeting in mind that yes, wame appreciate kazi yangu, yes, nimeweza kuattract business on table, yes, but nitaenda biz nikikosa naweza pata, Naweza enda home.
Naweza pata.
But kuna msanii, for example, ama wasanii wakiona like, "Hey, nimekosa biz," wana feel like, "Ah, huyu jamaa anaacha biz inaenda, ama wao nitakosaje biz?" Unaelewa? So hiyo tu inakuanga challenge ukifanya kazi na msanii. Kuna times wewe unaweza fail, maybe unaweza kosa kuconvince client atoe do enough kwa msanii, ama unaweza kufail kuprotect interest ya msanii. Juu at times in business kuna mtu mwenye atakupeleka meeting aitishe 100K, hoju umemtrust, wampetie hiyo 100 akuletee, lakini in mind the actual do ulikuwa unafaa ku earn ni more than that. Unaona?
Yeah.
Because msanii ako na ile njaa, anaharakisha, "Maze, tuchukue biz tufanye ni kampuni fulani, wacha tu." So hiyo ndio inakuwa tu challenge kumanage wasanii. But wasanii yani kama kuna watu unique kwa hii dunia ni artist. Yes.
That's really nice. So I would also want to ask your take on hawa wase wenye, the people wenye wanaongelea vibaya managers because they feel like wanakuwa enclosed into a box. You when you work as an individual, unataka kuna hizo endorsements zenye, do you feel like wanakataa kukua under management kwa sababu wana feel ni kama wanakuwa enclosed?
Oh, okay. I'll say this. Me personally, haijai happen here. Funny thing, naweza kuambia honestly, all the artists nafanya nao ama nishaifanya nao kazi, sijawahi sainishana na wao contract.
Oh, okay.
A word of agreement. If you respect your job, if you respect art ya msee, if you don't have a trust issue, mtu ashaona kazi yako, ashaona record yako, hakuna mahali mtakaa chini na msanii mkisikizane msainishane contract. Wewe ni kitu ya kwanza. Ule msanii anakukalisha chini hivi anakwambia, "Wewe ni aje, nataka kufanya nawe kazi, tu sign hapa." Either anataka kukufunga, either wewe msanii ni msanii mkora. Anajua wewe kesho unaweza mrusha biz. Unaget? Uliza any other managers. But a structured management agency ama talent agency, msanii anafaa kuwa signed, anasainiwa contract. But hiyo contract unasainiwa, lazima ujue leo niko na kazi, sina kazi, napata nini. Alafu pia contract ni different. Huwezi chukua contract ya musician uweke na content creator.
Yeah, true.
Content creator leo atafanya kitu, unaona? Mtu fulani amu appreciate wa small business hapa, mwambie, "Ni aje, niko na biashara yangu hapa ya butcher. Nataka kama unifanyie placement." So wewe mtu wa butcher hawezi 100K ama 50K. Una get?
Yeah.
But sometimes sisi kama management tunasema, "Ah, ni aje, enda msupport." Ama ni best yako, for example, uko na biashara yako ya butcher, "Ah, Kido, si ukam. Sitakwambia nipatie 100K. Nataka nikusupport." So at times kuna zile biashara msanii anafanyanga tu ikusupport mtu.
Support mtu.
Na sasa kama ile ya management ile umeseal deal, unless hiyo contract umego through inakufavor wewe kama msanii in terms of percentage. Tumeona ma cases. Simple Boy juzi sana ametoka kwa management. Why? Because kumekuwa na hizo issues tuna happen behind the scenes. Na mimi sijui, nasikia tu kwa watu. Sikuwa kwa management, so I cannot comment on that. But you see, at the end pia msanii akienda kusign contract, get your best friends, get your sister, your brother, get a lawyer. Kuna malawyers hapa wanaweza kusaidia, hata sio lazima walipishe kitu. Wata go through the contract, waangalie, do you need the contract for now? Ah, sawa, kama unahitaji, hawa si wana offer nini kwa table? Wewe una offer art yako, hawa si wana add nini kwa maisha yako? In 2 years, three times, washe plan na wewe unafaa kuwa wapi? You know, msanii upcoming atakutumia ngoma, akutumia link hapo kwa DM, akwambie, "Ni aje mazee, si uni manage, si unisaidie?" Hakuna mtu anakataa kusaidia msee.
True.
I normally share their work. I normally support their work. But when it comes to art, kumanage msanii ni hard sana. Msanii tu afanye kazi poa, asukume. Na there is time for everything. Unaona? Now we are here. Kesho utakuwa wapi? I don't know. Me, I don't know. You won't be at Bangu Radio.
True.
Unaona, utakuwa somewhere else. So pia sisi kama managers ama agency ama talent management inakuanga hard sana convince msanii ni aje, itachukua process. Sasa hakuna biz, why? Because we are not doing this and this and this. But after this period of time biz itaanza kukam. So wewe niambie, unaamkanga asubuhi unakaa tu, wewe ni content creator, unafanya content. Hakuna biashara inakuja, si utachoka?
Utachoka.
Halafu?
True.
You are a very kind person. Ukiangalia pale kwa social media wasee ni Kido Kido, you are very kind.
Wasa gani hao?
Ujaona?
Siwajui. Nani hao?
You are a very known kind person. Una roho mzuri.
Je, kwa watu fair mimi ni mzuri?
Unafaa to fair. So, do you feel like people take advantage of that? Na ni nini na kupush kukua this kind to people, especially kwa industry na venye it's tricky, ni ngumu people.
Okay. Sitasema ati nashukuru Mungu.
Yeah.
Unajua we normally everyone we have different personality. Sio kila mtu amezaliwa na kila kitu. Unaona?
True.
Na every day una learn, unaangalia mahali umetoka kwanza.
Yeah.
So background yangu vile nimelelewa na nini, nishafundishwa. You give and glow. Unaona, kesho unapata, kesho nakosa. Wewe unapata, mimi nakosa. Unanipata? So nikikuwa in a better position ya kuweza kusaidia mtu, so lazima nisaidie mtu do. It can be advice, it can be a suggestion, it can be a cloth, it can be a shopping, it can be food, it can be even time, hata uongee na mtu kwa simu. Ni kutoa tu ile unaweza toa na uwezo wako. So people waki appreciate back, waseme uko msee poa, unafanya poa, unashukuru Mungu. Juu everything ni God ametoka hapo kwa hiyo position tuweza kusaidia wale tunaweza saidia, na because God amejua kupitia mimi naweza reach out kwa huyu na huyu na huyu.
Yeah.
Una get?
Yeah.
Of course people take advantage. Una get? Kuna ule msee ata expect 99%. Me, I'm human being. I have my own personal life.
Yeah.
I have my weaknesses. Una get? So naweza kosa kukusaidia the best. Unitumie message nikulenge ama nipate blue tick kama sikuwa nimeona nirudishe after 2 days, unaringa, you know?
Naringa. Yeah.
But I'll just say whoever kama nimekosea with time, I'm sorry, na kama nimekusaidia pia nakusaidia ndio wewe uweze kusaidia mtu mwingine.
Mwingine, yeah.
Yes, yeah.
So as we come to the end of the show, ningependa uongeleshe your fans, artists, a word of advice to the people watching us.
Mimi na mafans kweli?
Yeah.
As me, what I'll just say in general to the entertainment industry, we've come a long way.
Ah, una mafans. Yeah.
Kuna watu wame impact life yangu, if I'll say it. Kuna watu wamenipatia opportunity tangu nimalize shule. If you can allow me kutaja majina zao, there are so many, wengi, yani nikisema nawataja, there are so many.
Taja your
Unaona, I don't want to select the best ati nini, but everyone ame impact life yangu. Nikienda kufanya attachment 254, nikitoka 254 nikienda EXP, nitoka EXP niende Mo Sound, nikuje tufanye kazi na Butita na all other artists, YY, Mamito, Tricky, any other artist nimecome across, Mulamwah, any colleagues wangu kina Betty, kina Edu, unaona, other friends I've learned from, kina Mungai, kina BTG, kina Chivokuzo, kina Joram, unaona, so many kwa industry, kina Moha Capital, so many people wameni impact kwa life yangu, wameni advice, wameni kina Mwalimu Recho, so any, if I have to write names, yani sahihi hatutamaliza.
Yeah. Yeah. Tutamaliza.
Una get?
Yeah.
Akuwe kwa media, ni media personality, akuwe ni radio host, akuwe ni ako kwa acting entertainment industry, akuwe kwa experiential events marketing, they have impact my life. I can't remember all of them, but I just want to say thank you for everything you've done.
Yeah.
And my family, my mom, my brothers, my sisters, my close friends.
Yeah.
I say thank you so much for the opportunity mlinipatia, mkini support every day. I didn't learn, sikuamka leo ati najua kufanya hii na hii na hii.
True.
I learned from friends. I always tell people, people around you can get the best of you. If you want to get the best of yourself, ni maximize your friends. Usiende tu kwa bash, sasa unataka kujua limit yangu ni gani. Hapana. Niaje, I'm good at writing, I'm good at hosting, si record, hebu try, let's try this.
Yeah. Yeah.
Una get?
Yeah.
So I want to say thank you so much for the artists wale wana come. Just be patient. Hakuna shortcut. Kila mtu ako na story yake. Trio Mio ako na story yake ndio sasa amekuwa big. Kuna mtu amekuwa kwa industry hajatoka mpaka leo. Unaona, but kila kitu na time yake.
Yeah.
Wewe fanya tu kazi poa. Kama ni muziki, kama ni acting, whatever you're doing, give it your best. Una get? And kila mtu ako na chapter yake kwa life.
Yeah. True.
Una get? It's just a matter of time. For now you can clap for someone else, tomorrow will clap for you. Ama people will clap for you. That's what I'll say. And don't forget God.
Don't forget.
Yes, maombi inasaidia sana.
Sana.
Yes.
Thank you so much for joining us. It's been an amazing segment. I know wasee wamekuwa very inspired. Na before tumalize, si utupatie your social media handles so people can get you.
Abi kidogo. Ehe.
Yeah.
Sawa.
Ati? Oh.
Ah, sasa sawa, ni sawa tu. Haina noma.
Ah.
Tutaweka tu kwa story nyingine, sema kuna siku nyingine tu story. Ama unataka niseme? Sawa.
Sasa acha basi nirudie.
Sasa labda arudie hiyo swali ataingiza mali.
Sawa.
Sawa sawa. So as we conclude, before you give us your social media handles, tuambie unatoka wapi na is your real name Kido? Tupatie hiyo information.
Sasa nikisema natoka wapi saa hii, tutaanza safari hatutafika leo. Tutapanda gari, tushuke, tupande meli, tushuke, tupande punda, tushuke, tupande bike, tushuke, tutembee, tulale, tuamke asubuhi. Sorry, I'm just kidding. My name is Hussein Ahmed Yusuf. You know jina gava. People call me Kido. Kido the brand ndio jina ya kutafuta Nairobi. So born and raised in Bungoma County. Yes, natoka huko Ocha mazee. Nimesomea huko. Nikamaliza high school huko, nilikam Nairobi kutafuta kama watu wengine, nimekam kusoma opportunity. Na mpaka leo hii niko hapa. So mimi nilikuwa nimekam tu na fare, nikija nikimaliza shule nitarudi.
Unarudi.
But nikapata hustle hustle. Mpaka leo niko. Yes.
So jina Kido unaweza tuambia imetoka wapi?
Kido is very funny. When I was young, nilikuwa napenda kunyonya kidole. Yeah, so I used to nyonya kidole. So nikiisha shule nanyonya kidole. So wase wakawa wananitaka kidole kidole kidole. So nikigrow up nikafika kama class 6 7. Sijui mimi ni Muislamu. So Ramadhani ikafika, nikaambiwa ukinyonya kidole kama umefast una breakfast yako. So imagine the whole day niko tu hapa nimehold. Ni kama mtoi unamwambia shika switi but usifungue.
That is kule.
Huyo mtoi ataangalia hii switi atakuangalia unaniambia nini? Una get? So by the time na maliza class 7 nikamaliza Ramadhan, so I used to nikaona nimeacha kunyonya kidole. So people wakaanza kuita Kido, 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 Kido. So wakati niliingia class 8 nikaipatent Kido hivyo. Wakati niliingia Nairobi nikaanza kuingia kwa entertainment na wasanii, nikaongeza sasa the brand.
Yeah.
Yes.
Ah, that's a really nice story.
Yeah. But nilikuwa nachapwa, nilikuwa nawekwa pilipili, nafungwa Lastoplast, wananifanyia fanyia vitu, wanaweka mavi ya kuku nini, lakini mimi ni nani? Naosha,
Unarudisha kwa mdomo.
nanyonya.
Thank you so much for joining us and for that inspiring interview. Before we finish, give us your social media handles so people can follow you.
Okay, my handles pale Instagram, Kido the Brand.
Yeah. Yeah.
Tena na ndevu zangu hapo. Watu sema ni za Naivas lakini ni real. Ziko hapo. And then Facebook Kido the Brand, the same. Twitter Kido the Brand, ama Silva Kidole, yes.
Yeah.
Silva Kidole. Basically that's it.
Ah,
Yeah. Na mimi nimeshukuru sana Bangu Radio. Actually watu wajui kitu, acha niwaambie honestly. Apart from me working for SP Mbaz, nafanya show pale SP Mbaz, I've never done an interview. A radio or a TV.
wow.
I've never done an interview. I'll be so grateful for you guys.
Thank you so much.
This is my first interview, by the way. So nyinyi ndio umepata wa kwanza, na anytime you guys will want to do an interview for me, I'll always be there for you guys.
Yeah.
Na keep doing the good job. I believe you guys have what it takes to be on another level.
Yes.
I believe you guys have what it takes to be the next radio. And then with the hard work you guys are doing, with the creative team, you are a young generation.
Amen.
Stick to the plan. Stick to the dream. Msigonganishwe na pesa na tamaa.
Yeah.
Usione umeanza kujulikana kwa mtaa ukasema "Ah, mjitume." Sawa. I know it's not easy, even us it was not easy, still hatujafika.
Yeah.
Bado tunajituma every day, tunaamka, tunaenda hata Regan anakupigia uko wapi, nasema niko airport, uko wapi? Niko wapi, uko wapi? Niko nafanya content. The same. Dedicate yourself. With time we'll see your success.
Thank you so much. I really appreciate. That's very inspiring. Pia mimi, unanipea motivation ya ku keep doing what we are doing.
Thank you.
I know the same applies to the rest of my team.
Thank you.
Tunashukuru sana. And so guys, thank you so much for joining us. This was an amazing show and I really enjoyed doing this. Make sure you follow us on all our social media platforms. Like, comment, share, tell a friend to tell a friend. Peace.
Yes.